Bwana, karibu kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa nyumbani Voice Kitaa TV kwa ajili ya kuweza kupata taarifa za kimichezo, na hakuna sehemu nyingine ambayo unaweza kuweza kupata taarifa zenye mwendelezo. Vitu ni vingi, mambo ni mengi, mwaka mpya, mambo ni mapya pia, na dirisha dogo la usajili limefunguliwa rasmi. Tunafahamu kuhusiana na hilo, utani mwingi ambao unaendelea kwa hivi sasa kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga. Unafahamu kuhusiana na hilo, namna ambavyo watu wamekuwa wakizungumzia Yanga. Wanasema kwamba Yanga kila dirisha la usajili lazima watafanya usajili, na imekuwa ikifanyika hivyo au wamekuwa wanafanya hivyo. Lengo ni kuweza kuimarisha zaidi kikosi chao, kwa sababu hicho ndo watu wanachokitazama kwamba timu iliweze kuweza kufanya vizuri, basi kama kuna hitaji wa wachezaji kuweza kuongezwa katika kikosi, kuna umuhimu wa kuweza kufanya hivyo, na mapendekezo yanatokana na kile ambacho benchi la ufundi watakuwa wameweza kuweza kukipendekeza kwamba wanahitaji watu fulani au wanamhitaji mtu fulani kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu katika kikosi, na Yanga nafikiri wanafuata hilo. Licha ya kwamba kwenye misimu kama mitatu minne wamefanya usajili wa wachezaji wengi na kuwaacha wengine wakiondoka. Wengine walitumikia kikosi hicho kwa muda mfupi na baadaye wakatemwa kwa maana ya kuachwa, wakasajiliwa tena wachezaji wengine. Taarifa nilizonazo ni kuhusiana na usajili ambao wameweza kuweza kufanya mpya tena. Kama kawaida dirisha la usajili kwa wazi kama ambavyo nimekufahamisha. Ni nani tena amesajiliwa au ni nani tena ambaye amemwaga wino pale Jangwani? Karibu sana, nitakufahamisha taarifa zote niko nazo hapa. Muhimu sana na kukumbusha kwanza kabisa kuweza kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikia na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Kisha rafiki yako bwana, sio mbaya, itakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu utakuwa umemsaidia chimbo, niseme hivyo, au utakuwa umemsaidia kwamba na yeye ajue kwamba wapi pa kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo tena zenye mwendelezo. Ukiondoa kile ambacho kinafanyika kwa maana matokeo ya ushindi ambayo klabu ya soka ya Yanga wamekuwa wakiyapata, kingine ni kuhusiana na swala zima la usajili ambao wamekuwa wakiufanya, usajili wenye tuseme wenye malengo chini ya GSM ambao ni wadhamini wakuu wa klabu ya soka ya Yanga, na wamekuwa mstari wa mbele sana kuweza kuhakikisha kwamba klabu hiyo kwa kipindi kama cha misimu miwili mitatu inafanya vizuri, na malengo yaliweka muda mrefu ya kuweza kufanya vizuri ikiwemo kuweza kutoa ubingwa ligi kuu ya Tanzania bara, ni kitu ambacho wamekuwa wakikizungumza mara nyingi. Kwa msimu huu inaonekana kabisa kwamba huenda kuna nafasi kubwa ya klabu ya soka ya wananchi kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Hili linatokana na kile ambacho wanakifanya kuanzia kwenye usajili ambao waliufanya kwenye dirisha kubwa na hivi sasa kwenye dirisha dogo ambalo pia wanaendelea kuweza kufanya usajili. Wamekamilisha usajili wa Dennis Nkane ambaye ametoka katika kikosi cha Biashara United na rasmi ametua katika kikosi cha Yanga, timu ya wananchi, na yeye anasema hivi: nafurahi kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga, nafurahi kuwa sehemu ya timu kubwa sana nchini Tanzania na timu ambayo wengi wanatamani kuweza kuichezea. Anasema niwaombe mashabiki waweze kuweza kuniunga mkono katika maisha yangu mapya ndani ya kikosi hichi cha Yanga, na naahidi kwamba nitawatumikia vyema na nitajituma kuweza kuhakikisha kwamba naisaidia timu kuweza kupata matokeo ya ushindi. Mwisho wa kumnukuu Dennis Nkane. Huyu ni kiungo mshambuliaji ambaye amesajiliwa na kikosi cha timu ya wananchi au timu ya Yanga kutoka katika kikosi cha Biashara United. Alikuwa akikipiga kule na alifanya vizuri kwa upande wa Biashara United. Tunafahamu kuhusiana na Biashara United walifanya vizuri hata kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, miongoni mwa timu ambayo iliwakilisha vizuri, ukiondoa tu zile changamoto ambazo pengine walikumbana nazo, pengine isingekuwa vile, tungekuwa tunazungumza story nyingine kuhusiana na Biashara United. Kwa hiyo kwa Yanga kumsajili winga Dennis Nkane, hii inaweza kusema kwamba ni deal nzuri ambayo Yanga wameamua kuweza kuifanya rasmi na Lengo pengine ni kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kuziba baadhi ya mapengo, ikiwemo Tuisila Kisinda toka alivyoondoka pia walikuwa wakitafuta mbadala na kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kuziba pengo hilo. Kwa hiyo dili lake ni la miaka 3 na amesaini mkataba wa miaka 3 kwa ajili ya kuweza kuitumikia klabu hiyo ya soka ya Yanga chini ya Bwana Nasreddine Nabi, na vitu vingi sana ambavyo ameendelea kuweza kuviweka wazi kwamba atahakikisha mambo yanakwenda vizuri, na kifuatilia kwenye kikosi ambacho alikuwepo na yale ambayo aliweza kuweza kuyafanya ni mengi sana. Sasa wacha nikukumbushe kile ambacho Dennis Nkane pia aliweza kuweza kukiongeza mara baada ya kuweza kutambulishwa rasmi kwamba atakuwa ndani ya kikosi cha Yanga. Kwanza aliwashukuru watu wote kwa maana benchi la ufundi na uongozi pia, lakini pia wachezaji wenzake. Akawashukuru mashabiki wa Biashara United na akaweka wazi kwamba aliishi vizuri, ilikuwa ni kama familia yake, waliweza kuweza kushirikiana vyema, na akaweka wazi kwamba walivyompokea kipindi anapata nafasi au anasajiliwa pia kwanza kuweza kuitumikia kikosi hicho na kuweza kupambania nafasi ambayo ilikuwa ni ndogo kwa juhudi ambazo aliendelea kuweza kuzifanya. Baadaye aliweza kufanikiwa kuweza kupenya katika kikosi cha kwanza, na amekiri wazi kwamba alipata malezi mazuri ndani ya kikosi cha Biashara United, na ameweka wazi kwamba bado anaendelea kuweza kuthamini kipaji chake. Hiyo ni miongoni mwa sababu mojawapo ambayo imemfanya yeye pia kuweza kukubali kuweza kusaini mkataba na klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo akamaliza kwa kuwashukuru pia na kusema asanteni kwa muda wote ambao tuliishi kama familia. Anasema anawatakia kila laheri kwenye michezo iliyobaki, mfanye vizuri na kutimiza malengo tuliyojiwekea msimu huu. Asanteni wanajeshi wa mpakani. Hivyo ndivyo ambavyo aliweza kuweza kuandika Bwana Dennis Nkane kuhusiana na chama lake la zamani, nazungumzia Biashara United. Sasa imebaki story au tuseme sasa imebaki historia rasmi. Ni mwanajangwani, mwananchi ambaye ataitumikia klabu ya soka ya Yanga kwa mkataba wa miaka 3 ambao utamweka pale. Unasemaje kuhusiana na usajili huu? Dennis Nkane, Yanga amepiga bingo au ndo kujaza wachezaji ambao pengine kwenye nafasi hiyo kuna zaidi ya mchezaji mmoja au kuna mchezaji mkali zaidi yake? Wewe mtazamo wako ni upi mwana Young Africans unavyotazama kikosi na nafasi ya Dennis Nkane unaiona wapi katika kikosi cha kwanza cha Nasreddine Nabi? Iache maoni yako alafu nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kuhusiana na kile ambacho utakuwa umeweza kuweza kukiandika, na kukumbusha muhimu sana kuweza kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zingine mbalimbali zitaendelea kuweza kufikia popote pale ambapo utakuwepo. Nikutakia wakati mwema, baadaye tena.